Yuhali gani mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media. Kama ndo mara kwa kwanza basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana Aziz Ki ameweza kufunguka mambo mazito kuhusiana na sakata zima la yeye kuweza kumpatia talaka bibie Hamisa Mobetto na kuweza kumwachia ujauzito ambao yeye binafsi hakuwa anatambua kwamba bibie Hamisa Mobetto amekuwa mjamzito. Kitu ambacho alichoweza kukisema bwana mkubwa Aziz Ki, alisema na kusema kwamba mimi kiukweli nilishachoshwa na drama za dada yenu ambaye ni Hamisa Mobetto. Kila siku amekuwa na drama nyingi ambazo mimi kama mwanaume nimeshindwa kabisa kuweza kuzivumilia. Kama unavyojua, mahusiano yanahitaji kuweza kupata mtu ambaye aliye sahihi katika maisha, lakini tumeweza kuona ni namna gani bibie huyu amekuwa mtu ambaye hataki kabisa kuweza kupata amani katika familia yangu. Lakini nataka niwaambie kwamba kuna vitu ambavyo mimi binafsi sitaki kabisa kuweza kuvisikia kwenye masikio yangu, ni kuweza kumsikia bibie Hamisa Mobetto katika masikio yangu. Amenifanya mjinga, mpumbavu na sina akili. Lakini licha ya yote, mimi kama mwanaume niliamua kuchukua nafasi yangu ya kiwanaume na kisha nikaendelea kufocus na maisha yangu. Lakini licha ya yote hayo, bwana huyu na bibi huyu hakuweza kunisikiliza kwa chochote kile. Zaidi zaidi aliweza kunifanya niwe mtu ambaye mbinafsi katika familia yangu, na hii yote nilikuwa nafanya kwa ajili ya kuweza kutengeneza familia yangu iliyo bora. Lakini mwanamke huyu hakutaka kabisa uwepo wangu. Mara zote amekuwa mtu ambaye akidai pesa kwa kila safari, jambo ambalo kama mimi mwanaume kuna wakati nakosa. Sasa nikimwambia nimekosa, sina pesa, changamoto ndiko ambapo inapoanzia. Na mimi kama mwanaume nahitaji kuweza kupata heshima ya kiwanaume na sio hichi ambacho anachonionyeshea. Kwa upande wangu sijatamani kabisa kuweza kuona haya yote ambayo anaonifanyia yakiendelea katika maisha yangu yote. Mimi kwa upande wangu sitamani kuweza kuona familia yangu inapitia matatizo au mateso makubwa kwa sababu tu ya mwanamke mmoja. Hichi kiukweli hakitoweza kutokea katika maisha yangu yote. Nataka niwaambie kwamba mimi na Hamisa Mobetto tumeshaweza kutengana na haitokuja kutokea mimi na yeye tukarudiana kama kipindi cha nyuma. Lakini kutokana na hayo yote, baadhi ya mashabiki waliweza kutia komenti zao kisha wakasema kwamba tulijua tu kama haya yote yangeweza kutokea kwa sababu tunajua dada yetu aliweza kufuata pesa kwako na sio maisha na sio ndoa. Na sisi wengi tunajua kwamba wewe ni moja kati ya mwanaume ambaye uliokuwa unampenda sana bibie Hamisa Mobetto. Lakini ndo kama hivyo, wacha tuone mambo yatakavyoendelea, lakini uhalisia ni kwamba tunakupenda sana na tunakuombea kwa Mungu kila kitu kiweze kwenda kuwa sawa, kwani ulijichanganya kwa mwanamke ambaye si sahihi katika maisha yako. Bwana, mambo ndo kama hivyo yalivyo. Mimi nikusihi kitu kimoja, kama ndo mara kwa kwanza kufuatilia channel yetu pendwa hii hapa hii Bizoza Media, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kwa upande wangu sina la ziada, wacha nikutakie siku njema na kazi njema.